Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mahakama yasimamisha mpango wa serikali ya Kenya kukata mishahara kwa ajili ya mchango wa mradi wa ujenzi wa nyumba.
Serikali ambayo iko genuine, ambayo haina ukora, inajengea raia wake nyumba bure. Ushuru tulianza kulipa tangu huo mdogo, tunalipanga ushuru.
Wanawake wa Afghanistan wataka wapewe nafasi zaidi ya kusikika katika mkutano muhimu wa kusaka suluhu. Colombia yatafuta njia ya kukabiliana na mbu wanaosambaza homa ya denge kwa kuzalisha mbu zaidi. Katika habari za michezo usiku huu, klabu bingwa Ulaya Tottenham mguu mmoja ndani ya nusu fainali, lakini je, wataweza kutibua dhamira ya City kunyakua makombe manne? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mahakama nchini Kenya imesitisha mpango wa serikali kutekeleza makato ya lazima ili kufadhili mradi wa ujenzi wa nyumba. Chini ya mpango huo mpya, makato hayo yalikuwa yaanze mwishoni mwa mwezi huu, huku mwajiri na mwajiriwa wakitakiwa kuchangia asilimia 1.5 ya mshahara kila mmoja. Muungano wa waajiri nchini Kenya umepinga vikali hatua hiyo ya serikali, wakisema mfanyakazi wa Kenya atakandamizwa zaidi. Mahakama itasikiza tena kesi kuhusu agizo hilo lenye utata tarehe 20 mwezi ujao. Wazir Khamsin kutoka Nairobi anatuarifu zaidi.
Ni moja ya ajenda kuu nne za rais wa Kenya wakati akikamilisha muhula wake wa pili na wa mwisho, ujenzi wa nyumba 500,000 za bei nafuu kufikia mwaka 2022. Nguzo zingine ni pamoja na upatikanaji wa chakula cha kutosha, huduma za afya kwa wote na uimarishaji wa viwanda. Wizara ya Nyumba na Makazi pamoja na Mamlaka ya Ushuru imetoa agizo kwa waajiri kuhakikisha kuwa ifikapo mwisho wa mwezi huu hilo linatekelezwa. Agizo ambalo limeleta mkwaruzo, huku mwavuli wa waajiri ukiteta kuhusu kubezwa kwa masharti ya mahakama na serikali.
It seems to us that the intention is to create a pool of funds that will build houses, we don't know where, that will then be allocated through a lottery system to people who may not actually want those houses, and it may not also go to the contributors.
Inaonekana kama nia ni kuwa na mfuko wa fedha ambao utatumika kujenga nyumba hatujui wapi, ambazo baadaye zitakabidhiwa watu kupitia mfumo wa bahati nasibu kwa watu ambao pengine watakuwa hawahitaji nyumba hizo na pengine pia zisiwafae waliochangia.
So why should working Kenyans earning very little money contribute to a pool that is not going to benefit them and over which they have no accountability whatsoever?
Kwa hivyo kwa nini wafanyakazi wa Kenya wanaopata mshahara midogo wachangie mradi ambao hautawafaidi na ambao hawataweza kuwa na usemi katika uwajibikaji wake?
So we have a problem with the whole structure.
Serikali inataka kila mfanyakazi kulipa kodi kuchangia katika mradi huu kwa kukatwa asilimia 1.5 ya mshahara wake kila mwezi, na mwajiri naye kuchangia kiasi kama hicho. Kwa wale wenye mishahara mikubwa, kima hicho hakitozidi dola 50 kwa mwezi. Serikali ya Kenya imeutaja kama mradi utakaoleta nafuu kubwa kwa raia wa kipato cha kadri, lakini baadhi ya walengwa wana mtizamo tofauti.
Hizi ni vitu zinapikwa mahali zipotee kama zile pesa za wamama au pesa za vijana. Unaona, serikali ambayo iko genuine, ambayo haina ukora, inajengea raia wake nyumba bure. Ushuru tulianza kulipa tangu huo mdogo, tunalipanga ushuru.
Ukiwa kijana mdogo umeajiriwa na serikali au umeajiriwa na sekta, ukimaliza after 40 years, after 30 years, uko na nyumba Nairobi. Ukienda retire utakuwa umeachia watoto baada ya kukodisha nyumba. So mimi na support hiyo idea.
Agosti mwaka jana, serikali ilieleza bunge kuwa ujenzi wa nyumba hizo 500,000 ungegharimu jumla ya dola milioni 13, huku nyumba ya vyumba viwili kando na sebule ikitarajiwa kuuzwa kwa bei ya dola 10,000. Baadhi ya vyama vya wafanyakazi vimeukosoa mpango huu vikisema agizo linakiuka katiba ya nchi. Kumekuwa na ghadhabu na wasiwasi miongoni mwa wananchi kutokana na kutuhumiwa kwa baadhi ya maafisa waandamizi wa serikali kuhusika katika kashfa za ufisadi na uwizi wa mali ya umma. Na kwa wazo hili, kero lao kubwa ni kama kweli mradi utakamilika bila kuingia doa la ubadhirifu. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa zamani wa Peru Alan Garcia amefariki dunia akiwa hospitali kwa majeraha ya risasi. Amejiua muda mfupi baada ya polisi kufika nyumbani kwake kumkamata akihusishwa na uchunguzi wa rushwa. Bwana Garcia mwenye umri wa miaka 68 alikuwa anatuhumiwa kujihusisha na kashfa ya rushwa kutoka kampuni ya ujenzi ya Brazil Odebrecht. Kampuni hiyo imekiri wazi kutoa rushwa kwa serikali kadhaa za Amerika Kusini ili kupata zabuni. Amekanusha kuhusika. Ndugu wa rais wa zamani wa Sudan Omar Hassan al-Bashir ameiambia BBC kuwa amehamishwa kutoka nyumbani kwake na kupelekwa gerezani mjini Khartoum. Wanasema yuko kwenye gereza lenye ulinzi mkali la Kobar ambapo wapinzani wake wa kisiasa walikuwa wanafungwa wakati wakiwa madarakani. Shirika la ndege la India lenye hali mbaya Jet Airways linasema limefuta safari zake zote za kimataifa na za ndani mara moja. Katika taarifa yake, shirika hilo limesema limelazimika kuchukua hatua hiyo baada ya kushindwa kupata fedha za dharura. Limekuwa likihangaika kwa muda sasa likiwa na madeni ya mabilioni ya dola. Naam, wanawake kutoka Afghanistan wanataka wapewe sauti kubwa katika mazungumzo yatakayofanyika mwishoni mwa wiki hii baina ya Wataliban na wajumbe wa serikali ya Afghanistan. Mazungumzo hayo yatafanyika nchini Qatar na wanawake wa Afghanistan wanasema wanataka wawe na sauti madhubuti katika mazungumzo hayo. Lakini Afghanistan bado ni jamii isiyopendelea mabadiliko ambapo wanawake lazima wapiganie haki zao. Zuhra Yunus anatuarifu zaidi.
Kujenga Afghanistan tofauti kunachukua muda, kunahitaji jitihada, hata kujenga mwili kumekuwa mwiko kwa wanawake. Familia ya Horia Qurban ilikuwa ikisema hapa sio mahala pa mwanamke. Sasa ana mahala pake pa ukumbi wa kufanyia mazoezi ya mwili, lakini anakabiliwa na vitisho vya mahala hapa kufungwa katika jamii hii ya kihafidhina.
ما تا جای توان ما باشه
Tumepigania haki zetu hadi sasa. Hatukati tamaa kamwe. Tutaendelea kupambana. Nimeishi maisha yangu yote katika jamii iliyojaa hofu. Tuko hatarini siku zote, lakini nimezoea hali hii mpaka sasa.
Zan TV, TV ya wanawake ikijaribu kubadilisha dunia ya mwanamme. Sio tu ni TV ya wanawake, mahala pa kuwafunza kazi zote. Ogai Wardak alizaliwa mwaka 2001, mwaka ambapo Wataliban waliondolewa madarakani. Mwaka jana, wakati wa usimamishaji adimu wa mapigano kwa siku 3, alikumbana ana kwa ana na wapiganaji wa Taliban.
The Taliban that we have in this time, it's not like the past.
Wataliban tulionao sasa sio kama ilivyokuwa zamani. Wataliban wa siku hizo niliosikia habari zao walikuwa wakitisha sana.
The past Taliban that I hear their stories.
Nargis Nehan ni waziri mwandamizi wa madini. Idadi ya wanawake katika kazi za juu inaongezeka. Wana shauku kubwa kulinda maendeleo haya ya wanawake katika mazungumzo yoyote yale na Wataliban.
And that is important because what for me as an Afghan woman is, they are coming as a political group, there is no fear, and we are fully ready to discuss with them and all the differences that we have to negotiate with them.
Wanawake wamejitokeza kama kikundi cha siasa. Hakuna hofu na tuko tayari kuzungumza nao na tofauti zote zilizopo.
But if they're coming for a political capture only, that they will come and capture and terrorize people and take us backward, it is of a big concern for us.
Lakini kama wanataka kututeka kisiasa tu, kututeka na kuwatisha watu na kuturudisha nyuma, basi ni wasiwasi mkubwa kwetu.
Afghanistan ni mahali mojawapo panapoitwa pagumu sana kwa mwanamke. Wanawake wamepoteza mengi sana katika vita. Wamedhamiria sasa kushinda wakati kuna amani. Zuhra Yunus, BBC.
Na turejee katika taarifa yetu kuu hii leo. Mahakama nchini Kenya imezuia hatua ya serikali kutoza ushuru mishahara ya wafanyakazi na vilevile waajiri kwa ajili ya mradi mkubwa tu wa kujenga nyumba za serikali kwa ajili ya wananchi wasiokuwa na uwezo. Tuzungumze na Okiya Omtatah, yeye ni mwanaharakati akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana bwana Omtatah, najua kesi bado iko mahakamani, shauri hili bado liko mahakamani, lakini tukilifanyia tu tathmini ya haraka haraka, kwa nini watu wengi wa Kenya wanaonekana kusita sita kwenda na wazo hili ambalo bila shaka baadaye huenda litawasaidia watu wasiokuwa na uwezo wa kifedha?
Wakenya wanahofia kwamba jambo la kwanza ni kwamba huu mradi ama mpangilio wa serikali umetekelezwa kwa njia ambayo haijakuwa na majadiliano, na sasa watu wengi hawaelewi ni nini serikali inalenga, na pia wanahofu ya kuwa hii serikali imekuwa serikali ya kuwadanganya.
Inasema ingependa kuwajengea Wakenya nyumba, lakini kila mwaka wanapewa pesa nyingi sana kuwajengea polisi nyumba. Hawajai kujengea polisi nyumba. Pesa zinaibiwa tu. Ukiona kwa hiyo mradi sasa, kwa sasa hivi wamesema kwamba yule ambaye ataiba hizo pesa kama atazitumia vibaya, faini itakuwa shilingi 10,000 ama dola 100 ya Marekani. Sasa hizo ni pesa gani hizo? Maana yake wanajiandaa kuiba hizo pesa.
Kwa hiyo Bwana Omtatah, unataka kusema kwamba wazo ni zuri, ila ni ule mpango na utekelezaji wake ndio unawapa mashaka watu.
Na hapana, wazo lenye pia si vizuri, kwa sababu kama ukienda hata kununua nyumba kwa mortgage ama wapi, unaonyeshwa nyumba, unaingia kwenye nyumba alafu unalipa. Serikali mara nyingi ikijenga nyumba za umma huwa inajenga nyumba za watu kukodesha, ama watu wanaingia ndani na wanalipa polepole na nyumba zinakuwa zao. Sio kwanza hii sakata ya kusema kwamba mchange pesa alafu labda kutakuwa na hii nafasi, alafu tena wanasema huko mbele watapiga lottery ndio waamue nani atapata nani hatapata. Watu wengi wana nyumba zao, mbona wewe kama una nyumba tena usurutishwe kulipa? Kama ingekuwa kitu sio cha lazima, labda ingekuwa kitu cha kuambia watu wenye wangependa kujiunga na huo mradi wajiunge, labda wengine wangeangalia. Lakini sasa kulazimisha watu kulipa wafanyikazi na wanaowaajiri kulipa, unaona sasa gharama ya kazi ya kuzalisha vitu katika dola litaenda juu na mapato ya wafanyikazi itaenda chini. Hiyo si jambo ambalo ni jambo nzuri kwa uchumi kama yetu kwa sasa hivi.
Na ukitizama ilikuwaje huu mpango huu mradi ukafika hadi bungeni wakati wananchi wengi wanaonekana hawana uhakika nao?
Huu mpango ulikuja ukaangushwa, lakini kuna ile veto president, vile ile hiyo hoja ilipelekwa kwenye president. President akairudisha kwa njia ya mlango wa nyuma, so ndio president ameingiza hapo. Na wengi wanasema ni kwamba inakaa ni kama president kwa sababu familia yake ina biashara nyingi za kujenga manyumba na kutengeneza vifaa za kujenga manyumba. Watu wengi wanahofia kwamba labda president ametaka kusaidia biashara za familia yake, na ndio maana akarudisha hiyo kitu kinyume cha kupitia mlango wa nyuma. Lakini kuna kesi nyingi zinaipinga na sioni kama utaendelea mbele, na kama wataendelea kupuuza mahakama itabidi tuanze maandamano kwenye mitaa, sema kwamba hawataituibia pesa zetu.
Nashukuru sana Bwana Okiya Omtatah, shukran sana mwanaharakati huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi kuhusiana na swala hilo la mradi wa nyumba nchini Kenya. Naam, kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mahakama nchini Kenya imesitisha mpango wa serikali kutekeleza makato ya lazima ili kufadhili mradi wa nyumba. Chini ya mpango huo mpya, makato hayo yalikuwa yaanze mwishoni mwa mwezi huu, huku mwajiri na mwajiriwa wakitakiwa kuchangia asilimia 1.5 ya mshahara. Wanawake kutoka Afghanistan wanataka wapewe sauti kubwa katika mazungumzo yatakayofanyika mwishoni mwa wiki hii baina ya Taliban na wajumbe wa serikali ya Afghanistan. Naam, kila mwaka karibu watu milioni 400 wanaambukizwa ugonjwa wa homa ya denge ama kidinga popo, homa hatari inayosambazwa na mbu. Hakuna chanjo yenye nguvu, lakini jibu la kukabili linaweza kuwa ni mbu wenyewe. Katika mji wa Medellin nchini Colombia, wanazalisha mbu wengi wanaobeba bakteria ili kufanya ishindikane kusambaza si tu denge, lakini pia ugonjwa wa Zika, chikungunya na homa ya manjano. Zawadi Machibi anasimulia zaidi.
Mamilioni ya mbu wa kutengenezwa wanaachiliwa kwenye mitaa nchini Colombia. Timu inayosimamia mradi huu inataka mbu hawa kuwauma watu ili kwamba watage mayai na kuzaliana.
Instead of killing all the mosquitoes,
Badala ya kuwaua mbu wote, kimsingi tunawaachilia mbu wengi zaidi karibu na wewe. Si tu kwamba watakuuma, lakini pia watamuuma bibi yako mzee pamoja na mtoto wako wa wiki 6 tu.
Wazo hapa si kusambaza ugonjwa, lakini ni kuwafuta kabisa. Mji wa Medellin nchini Colombia una watu milioni 2.5 na bado wanaongezeka, na idadi ya mbu ni zaidi ya maradufu ya idadi ya watu. Kwa hiyo huenda usione timu kila mahali mjini ikisambaza mbu zaidi.
every 50 meters or so, out the window.
Kila mita 50 hivi nje ya dirisha la gari tunafungua mfuniko na kuachilia huru mbu kwenye maeneo yako.
tukitumai wanakwenda kuwauma watu.
Mbu hawa wa kutengenezwa wote wana jambo muhimu la siri. Kila mmoja anaanguliwa akiwa na bakteria anayeitwa Wolbachia. Wako salama na wanatokea kwa asili na kuwafanya mbu kuacha kusambaza magonjwa kama homa ya denge. Lakini kwa kuwaleta mbu wenye dawa mjini Medellin, ina maana kuwa unaachilia mbu wengi zaidi katika mji ambao mbu wameshasababisha mlipuko wa denge mara kadhaa. Kwa hiyo unawashawishi vipi watu kwamba hili ni wazo zuri? Hiyo ni kazi ya watoto wenyeji kama Salome. Wamekuwa wakipewa mafunzo namna ya kuwatunza mbu hawa waliozalishwa na timu kutoka Uskochi. Wamefundishwa kutowaogopa kwa sababu mbu hawa hawawezi kuwasababishia ugonjwa. Wanarudishwa nyumbani wakiwa na visanduku vya mbu hawa wa kuzaliana na kuziambia familia zao.
Y vamos a llevarla al balcón. Después, ya los 4 o 5 días aproximadamente,
Tutawapeleka varandani. Baada ya siku 4 au 5 mabuu yanazaliwa.
al otro día o a los
Kisha baada ya siku 2 au 3 mbu wakubwa wanatokea tayari kupaa.
listo para volar.
Kwa hiyo tunaenda nje na kuwaachilia huru.
Y dejamos libre el mosquito.
Ni taarifa iliyoandaliwa na Zawadi Machibya. Ushahidi wa awali wa uchafu wa kwanza wa plastiki kuwepo baharini umegunduliwa na wanasayansi hapa Uingereza. Ni mfuko wa plastiki uliofunganishwa katika sehemu ya kifaa cha utafiti mwaka 1965. Matokeo haya ni sehemu ya utafiti ambao unafuatilia historia nzima ya plastiki kuwepo baharini, ikidhihirisha mlipuko wa mabaki baharini katika miongo ya hivi karibuni. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Safari chini ya mawimbi. Kwa miongo kadhaa, wanasayansi wamekuwa wakipima afya ya bahari kwa kukusanya mimea na wanyama wadogo sana wanaoishi majini, plankitoni, ambao ni kiungo muhimu ya mfumo wa chakula majini. Huku safari ikiwa inaendelea, kwa bahati hivi wakatengeneza rekodi ya kihistoria ya jinsi tunavyoathiri bahari walipotumia kifaa kilichopitwa na wakati kinachorekodi plankitoni. Kukiwa na zaidi ya nusu karne ya taarifa za meli, wanasayansi walirekodi kila wakati na kila mahali uchafu wa plastiki duniani ulipojinasa kwenye kifaa cha kurekodia.
Taarifa nyingine tulizonazo kutokana na utafiti wetu, ukiangalia kasa na ndege wa baharini na taarifa zao za awali za miaka ya mapema ya 60 zinalandana na hizo kabisa.
Mradi huu umenakili taarifa za plastiki baharini tangu mwaka 1957 hadi 2016. Tangu mwaka 90, ingawa kiasi cha uchafu wa plastiki baharini kimeongezeka zaidi. Idadi ya mifuko ya plastiki iliyokutwa imepungua katika miaka ya karibu, ingawa haijulikani wazi kama inahusiana na kampeni za kuiondoa. Wakati mmoja kati ya mashine 50 za kurekodia katika kundi la manowari imemaliza kazi yake na kurejeshwa Plymouth, kusini mwa England. Na hapa watafiti wanaendelea kuongeza sampuli zao wanazokusanya kutoka duniani kote kwenye maktaba hii. Ni safari ya kwanza kabisa kuzamia chini ya katika muda ambapo plastiki ziligunduliwa. Sasa itaendelea kutoa taarifa muhimu kusaidia kupunguza madhara ya uchafu wetu baharini. Beryl Wambani, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 nchini Tanzania, mtihani mkubwa kwa wenyeji Serengeti Boys. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Klabu bingwa Ulaya inaendelea tena usiku huu. Tottenham wako ugenini kukutana na Manchester City katika duru ya pili ya robo finali. Spurs hawana Harry Kane, huku Dele Alli akiwa pia na mashaka kidogo. Mchezaji wa kimataifa huyu wa Korea Kusini ambaye bao lake ndio tofauti mpaka sasa anatarajiwa kuongoza mashambulizi ya Tottenham. Tottenham hawajawahi kupita zaidi ya ngazi ya robo finali. Meneja wa Spurs anafahamu kuwa anakabiliwa na changamoto na kuwa iwapo ataweza kuikamilisha atakuwa mafanikio makubwa, na zawadi yake ni kukutana na Ajax Amsterdam walioshangaza wengi kwa kuwatoa Juventus jana. Na licha ya mapesa walionayo, Manchester City wameingia mara moja tu kwenye nusu fainali mwaka 2016. Watalazimika usiku huu kupindua matokeo. Hii ni mara ya pili City wanakutana na Spurs na watakutana tena Jumamosi kwenye mchezo muhimu wa ligi kuu ya England. City bado wanafukuzia makombe manne.
I know how focused the players they are. I know the desire to get the semi-finals, to do good performance tomorrow with our fans and to do our best.
Nafahamu jinsi wachezaji walivyo makini, hamu ya kuingia nusu fainali, kucheza vizuri na mashabiki wetu pia kufanya vizuri.
That is going to happen tomorrow, but will be enough, I don't know.
Je, itatosha?
I said many times I got the final, the Champions League, with one shoot and target in semi-final second leg, and I lose, or we lose, don't get the final of the Champions League after 3-3 shoot and target.
Hilo sijui. Nimesema mara nyingi, niliingia kwenye fainali ya klabu bingwa Ulaya kwa mkwaju mmoja tu kwenye nusu fainali. Tunaweza kupoteza hata kwa kupiga mikwaju mingi.
So football is that game.
Hiyo ndiyo soka.
The tie is still open, and of course tomorrow is going to be very, very, very tough.
Mchuano bado uko wazi na utakuwa mchezo mgumu sana. Tulichonacho ni kujiamini na imani kuwa tunaweza kusimama na kupigana.
But what we have is the belief and the faith that we can be strong and we are going to fight.
Hilo ndio muhimu katika soka, na pia kuwa na matumaini hawatakuwa na mchezo mzuri.
That is the most important in football. And then we hope and wish to have a very good performance.
Unahitaji bahati kidogo katika mchezo.
Pochettino huyo. Liverpool wako ugenini wakikaribishwa na FC Porto. Liverpool wanaongoza kwa mabao 2-0, lakini meneja Jurgen Klopp ameonya kuwa mchezo huu bado ni mbichi. Naby Keita na Roberto Firmino walipachika mabao mawili kwenye duru ya kwanza. Msimu uliopita Porto walichapwa 5-0 kwenye ngazi ya mtoano na Liverpool na watalazimika kufanya kazi ya ziada. Meneja wa Porto amemwagia sifa Jurgen Klopp kwa uchezaji wa timu yake.
Oh, okay. Yeah, when sometimes we are really good. Let me say it like this.
Sawa, ndiyo, wakati mwingine sisi ni wazuri sana.
That's true. Hopefully we can show it again. And then maybe I can understand a little bit why he says that there are moments
Wacha niseme, ni kweli. Ni matumaini yetu kuwa tutaweza kuonesha hilo tena.
after we win the ball, or moments before we win the ball, or moments when the boys are doing some things and it looks really, really good.
Labda naelewa kwa nini amesema hivyo. Kuna wakati tukiwa na mpira vijana wanaonesha vitu vizuri. Huo ndio kweli.
That's the truth.
Ni sifa kwetu pengine, lakini tunafahamu bado kuna kazi ngumu.
But yeah, that's pretty much all. And yeah.
Naam, Klopp huyo. Nigeria imejihakikishia kucheza kombe la dunia kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wake katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika inayofanyika Tanzania. Kwa wenyeji, safari ya Serengeti Boys imefika mwisho. Peter Musembi anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Matokeo ya jioni hii hapa katika uwanja huu wa Taifa Dar es Salaam yamekuwa matokeo ya kuumiza mioyo kwa mashabiki wa Tanzania na vilevile Serengeti Boys. Wamefungwa goli 3-0 na majirani mahasimu wao Uganda. Tanzania sasa wameondolewa kwenye mashindano na ndoto yao ya kushiriki mashindano ya kombe la dunia baadaye mwaka huu nchini Brazil imegonga mwamba. Katika mechi ya mapema ya kundi hili, mabingwa mara mbili wa dunia Nigeria walijiandikishia nafasi kwenye nusu fainali na vilevile wakafuzu kushiriki mashindano hayo ya kombe la dunia baada ya kuwafunga Angola goli 1-0. Kesho zitachezwa mechi za kundi B katika uwanja wa Chamazi ambapo Cameroon watachuana na Morocco huku Senegal wakicheza dhidi ya Guinea.
Peter Musembi huyo akiwa Dar es Salaam akikamilisha habari za michezo. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo matangazo yetu ya radio unayapata hapo, matangazo yetu ya TV, habari za michezo, hali kadhalika video mbali mbali zinapatikana kwenye ukurasa wetu huo. Vile vile tupo kwenye Facebook, Twitter na pia hata kwenye Instagram. Naam. Na hatimaye mbwa mmoja amekutwa akiogelea karibu kilomita 150 baharini nje ya pwani ya Thailand. Tizame, mbwa huyu alikutwa na meli moja ya mafuta hapo aliokolewa. Wanahisi kuwa pengine alidondoka kutoka kwenye meli, kutoka kwenye zile boti za wavuvi, lakini sasa yuko salama salimini kabisa huyo unamuona, baada ya kukutwa katikati ya bahari huko akiogelea na hiyo meli ya mafuta kuweza kumwokoa. Anavishwa mpaka taji kwa sababu ingekuwa vigumu sana kuweza kuogelea na kurudi katika pwani. Pamoja na kukaa sana majini pale, amepewa maji ya kunywa. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.